Kweli virus hawapo, sio mashine kutoona, hakuna virus. Mtu huyu awe huru, aondoke kwenye minyororo ya kula dawa kila siku na aendelee kuwa salama. Hapa kukaleta kidogo sintofahamu, lakini nakumbuka mtu mmoja aliwahi kuniambia, akaniambia, T.R Msigwa, kwa Tanzania kuna changamoto kubwa, na huenda sio Tanzania tu, Afrika. Nikamuuliza kwa nini, akanambia yeye alikutana na mtu fulani katika semina, akaonesha namna gani anatibu pumu. Wale wazungu wakamchukia sana na wakamfukuza na wakaharibu programu yote ile kwenye kompyuta. Akasema unapoleta ufumbuzi wa pumu, maana yake dawa tunaozalisha za kuhusu kutibu swala la pumu, maana yake zitakosa mwelekeo au zitakuwa hazipo. Kwa maana hiyo unaleta ufumbuzi kuliko kumwacha mtu aendelee kutumia dawa kidogo kidogo katika miaka yote katika safari yake ya maisha. Tuliendelea kujifunza namna gani tunawasaidia watu. Sasa itakapotokea wamekubaliana wakubwa waachie namna ya kuondoa neno mstari mmoja, sisi kwanza toka tumeshatengeneza rekodi hiyo. So T.R Msigwa ni maarufu sana duniani kutokana na watu wanavyonifuatilia kwa mataifa yote makubwa na sio mataifa makubwa, watu wanatupiana sana klipu zangu na wanasikiliza na wanafuatilia. Ndio maana kila YouTube yetu kila siku inaongezeka, angalau kwa kiwango kidogo, lakini kinaongezeka zaidi. Kwa hiyo ukisema CD4 zikiongezeka mara moja au itatokea mstari kusema negative, bado kidogo sayansi uliotumia au njia uliotumia haitokupa jibu sahihi. Inawezekana baadaye ukaonekana haukusema kweli, kwa sababu mwili au sayansi hiyo inafundisha mwili unaleta au unaacha kumbukumbu. Na mimi si muumini wa sayansi hiyo, ila ninaelewa na ninafuatilia kwa ukaribu, kwa sababu sisi tunaamini kuna uwezekano wa kupoteza kumbukumbu na mtu akabaki salama. Sasa hapa ndipo sisi tulipoamua kuona ni namna gani tunatumia virutubisho ili kumfanya mgonjwa apate nafuu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, saikolojia yake na amani ndani ya nafsi yake, ili irejee kuwa salama. Si kuondoa tu wale virus, hapana, kujitahidi kuhakikisha mwili unapoteza ile taarifa kuwa mtu huyo aliwahi kuwa positive. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema hata tukigundua nini, bado dawa itabaki kuwa ni 4A9, lakini tunajaribu kuondoa kile kitu ambacho kitamfanya mmoja na mwingine wasikae pamoja, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuvumilia aidha kwa malengo fulani. Malengo yale yakikosekana, ataondoka kwa sababu hawezi kuvumilia kukaa na mtu ambaye tayari anajua mtu huyu ni positive, au mwenye mapenzi ya dhati na muhusika. Akiwa na mapenzi ya dhati na muhusika, anaweza akakaa naye kwa kumpa ushirikiano na kutafuta namna gani anaweza akaondoa ile changamoto inomkabili yule muhusika na wakabaki salama, au wakaishi kwa kujilinda ili asipate kopi kutoka hatua moja kwenda kwake, au asimwambukize yule mtu anaoishi naye, wakaishi katika utaratibu huo kwa kujilinda ili asipate nafasi hiyo ya kukopi au kuambukizwa kutoka kwa mtu ambaye anaishi naye, kwa kuwa makini zaidi, lakini kwa kuchukua hatua madhubuti. Sio kula karanga ndo njia pekee itakayofanya usimwambukizi mtu mwingine. Huo ni uongo uliokithiri.